Moving forward, some political leaders have been criticized for failing to fulfill some of their respective responsibilities and thus contributing to underdevelopment barely 9 months after resuming office. Our reporter Annette Barasa with more details on that story.
Political leaders in the country have been criticized for the way they manage, implement and decide various projects that are of benefit to the citizens they lead.
Na wale wengine wenye tunachagua na ni viongozi wa kukula, sio wa kusaidia mwananchi, unaona? So na unakuta wengi, majority wenye wanapita wetu wengi ndio wa kutusaidia sisi, mambo zao watosheke na familia yao.
During campaigns for leadership in the national and county governments, the citizens are intoxicated with empty promises. They choose the leaders thinking that their thirst and determination to achieve progress will come true.
Ambao hawafanyi kazi, kwangu mimi naona wanafaa kupigwa kiboko na mwananchi, kwa sababu sisi tulipowachagua tunataka watufanyie kazi. Na ile kazi ambayo tunataka wafanye, tunataka kazi ambayo tunaiona. Hatutaki kufanya kazi ambayo ni ya maneno tu, wakiwa katika matanga na mikutano. Alafu kuna zaidi wengine wakachukua nafasi ya kusema wao wanataka kuwa wapinzani. Sasa tunashindwa, unaposema wewe ni mpinzani, kazi gani unafanya? Unasema kazi yako ni kusukuma. Utakuwa unasukuma mwingine afanye, wewe ufanye.
It is an undisclosed fact that some of the leaders who are elected to lead do not have a sincere commitment to ensure progress is achieved and instead are there for personal needs. Voters have now promised to throw out leaders in the next general election if they fail to deliver public services like infrastructure, create employment, improve economy, and set up industries and provide good working environment for their people.
Kama sivyo inayokuja, nafikiri wasije tena kutuletea tu makelele makelele, ujanja abunuwasi kila wakati. Alafu jambo lingine, sisi si ati kura ya kwanza ndio tumepiga leo, tumepiga tu kura nyingi na viongozi wao tunawajua. Kwa hivyo wajue sisi sio wa kudanganywa tena. Tumefika mahali ambapo fanya kazi.
Hakuna usaidizi wenye wametusaidia. Mtu kama gavana wetu, hakuna kitu chochote chenye ametusaidia watu kama sisi wamama wenye tuko chini. 2027 hatujui kama tutawapitisha tena.
Some have disclosed that ever since electing some of these leaders, they have never bothered to come close to the voters who voted them in.
Tuko na women rep, hata mimi simjui. Na unajua mama ndio nini boma. Sasa yeye akikaa Nairobi na boma sijui anataka ichungwe na nani.
Annette Barasa reporting for Tandao TV News Outlook.